Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu. Hii ni Data Sports, no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, uko vizuri?
Mimi Bwana Sisco namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Ndio, ndio.
Yes.
Yes, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, lakini pia nawashukuru Hulu Express Air Cargo, maana hawa ndio wanafanya sisi tunapata fursa ya kuzungumza wakati huu. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, bwana, kuna vitu kidogo nimesikia sikia watu wanazungumza, ni tetesi tunaweza kusema hivyo, lakini ikitokea mzee wa data, hii tetesi kidogo bana, imetokea kwa mfano, ni mfano tu, ghafla yani Ibenge akatua Jangwani pale mara pap, unaona vizuri eh?
Naam, naam, naam. Ehe. Yeah. Yeah. Ehe. Ipi? Yeah. Mm. Mhm.
Ni tetesi zinazungumzwa.
Eh, eh.
Sasa mimi nikasema nikuchokoze kidogo mzee wa data ili utuambie, ametua pale Jangwani Ibenge, unaona kutakuwa na tofauti gani kati ya Ibenge na Profesa Nasreddine Nabi?
Yeah.
Watu watarajie nini kwa mfano Ibenge akidondoka pale Jangwani? Yaani mara pap ghafla tu Ibenge huyu hapa Yanga Afrika.
No, kwanza wewe mchokozi, unawachokoza timu ya wananchi alafu unawapa taarifa ambazo unasema tetesi.
Ndio.
Anyway, tujadili hizo hizo tetesi.
Ndio.
Ibenge ni miongoni mwa makocha wakubwa sana barani Afrika.
Ndio.
Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao hivi karibuni wamekuwa na mafanikio makubwa barani Afrika. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, msimu tu uliopita RS Berkane walitwaa kombe la shirikisho ili ambalo Yanga walifika fainali wakacheza dhidi ya USM Alger.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliyewezesha mpaka kutoa ubingwa ule ni nani? Ni Ibenge, si ndio?
Ibenge ndio, ndio.
Lakini Ibenge hivi karibuni alikuwa Al Hilal Omdurman ambayo ndiyo iliingoa Yanga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Omdurman, yes.
Hapo kwa Mkapa ilikuwa sare 1-1, sio?
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini walipokwenda kule Omdurman Yanga wakafungwa 1-0, si ndio? Mabao yote la Mkapa palifunga Abdurrahman, lakini Mohamed Abdurrahman na kule pia huyo huyo mfungaji.
Ndio. Ndio.
Yanga wakang'oka. Kwa hiyo aliyoharibia mipango yao Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni huyo Florent Ibenge.
Ndio.
Sitaki kuzama sana kueleza zaidi historia yake na nini, lakini kumbuka alikuwa mchezaji wa zamani wa Kongo, ashawahi kucheza soka la kulipwa mpaka Ujerumani akiwa miongoni mwa walinzi wakati.
Ndio.
Ni mzoefu, si ndio? Lakini pia ameshaifundisha mara kadhaa timu ya taifa ya Kongo kwa miaka mingi, tangu 2014 mpaka 2021 hivi nafikiri.
Ndio.
Ashawahi kufundisha AS Vita kwa nyakati tofauti tofauti, hata kama miaka itakuwa sio mpaka kuitaja. Ibenge ni mzoefu, si ndio? Oh, na akitua Yanga maana yake anakutana na baadhi ya wachezaji ambao ameshawahi kukutana nao huko nyuma.
Okay.
Kwa mfano, ameshawahi kumfundisha Mayele, sasa inategemea Mayele naye atakuwepo au ndo tetesi hizo hizo nazo.
Ndio.
Lakini akiwepo maana yake ashawahi kumfundisha, wanajuana vizuri.
Ndio. Sheikh Bangala, Moloko pia.
Bangala ashawahi kuwa naye, maana wengine ashawafundisha timu ya taifa, wengine AS Vita, Jesus Moloko, Kisinda si ashapewa thank you.
Yes. Kisinda tayari. Thank you.
Thank you. Okay.
Ndio.
Umeshaona na wachezaji kadhaa, si ndio? Lakini tunazungumzia Nabi. Nabi ameacha tuna kitu tunasema indelible mark. Indelible mark, alama isiyofutika ndani ya Yanga katika hivi karibuni.
Okay.
Kwa sababu ameondoka Yanga akiwa ameipa ubingwa back to back, yani mara mbili mfululizo ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, akiwa ameikomboa Yanga kutoka kuwa chini ya utawala wa Simba kwa miaka 4 mfululizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watani zao wa jadi Simba wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo, Yanga wakiishia kuwa wasindikizaji tu katika ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Lakini hatimaye Nabi ameikomboa kwa kuchukua mara mbili mfululizo, si ndio?
So dakta. Yes.
Tena mojawapo kachukua bila kufungwa msimu mzima. Nazungumzia msimu kabla ya msimu huu, si ndio? Mechi 30 kashinda 22, katoa sare 8, kafunga mabao 49, karuhusu mabao 8 tu, akachukua ubingwa unbeaten. Lakini pia akawa na rekodi ya kucheza mechi 49 bila kupoteza katika ligi kuu.
Ndio.
Hizo ni rekodi za Nabi. Lakini sio hilo tu, akachukua back to back, yani kuchukua na kuchukua tena kombe la shirikisho la Azam.
Ndio. Ndio.
Lakini sio hilo tu, akachukua back to back, yani kuchukua na kuchukua ngao ya jamii.
Ndio. So dakta.
Lakini sio hilo tu, akaiwezesha Yanga kwa mara ya kwanza katika historia yake ikafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF lililoanzishwa mwaka 2004.
Ndio. Barani Afrika. Yes. Na nne. So dakta.
Na rekodi hii sio kwa Yanga tu, ni kwa Tanzania nzima, kwa sababu michuano hii tangu ianzishwe kombe la shirikisho barani Afrika CAF mwaka 2004 hakuna timu iliyowahi kufika fainali. Hapo kabla, kuweka sawa tu, Tanzania ilishakuwa na klabu ambazo zimefanya vizuri michuano mikubwa mikubwa ya Afrika. Mojawapo Simba.
Mwaka 1993 iliwahi kucheza fainali za kombe la CAF ambalo mwaka 2003 likaunganishwa lenyewe kombe la CAF kombe la washindi kuunda kombe la shirikisho ambalo baada hapo ndo nasema hakuna timu ya Tanzania iliwahi kufika fainali.
Ndio. Na kombe la washindi. Yes. Finali, yes.
Nabi kaifikisha Yanga, lakini kafika fainali akaweka rekodi nyingine sio ya kawaida kwa timu za Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba Yanga ndo imekuwa timu yenye matokeo bora kuliko timu zote zilizoshiriki michuano ya CAF kuanzia hatua ya makundi za klabu mwaka huu, yani msimu huu.
Ndio.
Hapa nazungumzia timu 16 zilizoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na 16 zilizoshiriki kombe la shirikisho.
Ndio. So dakta.
Ukiangalia matokeo ya timu zote hizi kwa mechi za ugenini, Yanga ndo namba moja bwana Sisco na watazamaji wako.
Ndio.
Kivipi? Mechi za ugenini, kwa sababu Yanga ilikwenda mpaka fainali, maanake zilikuwa sita.
Ndio.
Tatu za hatua makundi, moja ya robo fainali na kuwa nne, moja ya nusu fainali tano, na fainali dhidi ya USM Alger moja.
Ndio.
Jumla ngapi? Sita.
Mechi sita hizo.
Katika mechi sita hizi Yanga imeshinda nne, Yanga imetoa sare moja, Yanga imefungwa moja tu.
Ndio. Okay.
Ilifungwa dhidi ya US Monastir 2-0 kule uwanja wa Rades kule Tunisia, ikatoa 1-1 na dhidi ya Real Bamako kule Mali, ikashinda 1-0 dhidi ya TP Mazembe Kongo, ikashinda 2-0 dhidi ya Rivers United kule Nigeria, ikashinda 2-1 dhidi ya Marumo Gallants.
Ndio. Okay. 2-1. Gallants, yes.
Unakuta hapo matokeo yake kwa ujumla ikiwa ugenini imepata kama ni pointi 13 kati ya pointi 18, kwa sababu si mechi sita bwana Sisco.
Yes.
Kama ingeshinda zote kama ni point ni 3 mara 6 18. Wao wameshinda 4, sare 1. 4 mara 3 12 jumlisha 1 13.
Ndio.
Ambao huo ni wastani wa kiwango cha ufanisi cha asilimia 72.222 to infinity, around asilimia 72, kwa sababu utachukua 13 chini 18, watazamaji wako zidisha mara 100. Yanga ndio ikawa namba moja kwa matokeo bora zaidi ugenini, ilifuatiwa bwana Sisco na Mamelodi ya Afrika Kusini.
Okay.
Mamelodi kwa sababu alifika nusu fainali michuano ya ligi ya mabingwa, maana yake mechi za ugenini zilikuwa tano.
Ndio.
Katika mechi tano walishinda mbili, wakatoa sare mechi tatu. Unakuta kwa lugha nyingine walipata pointi ngapi? Sare tatu ni pointi 3.
Pointi 3, ndio.
Ushindi mbili pointi ngapi?
Pointi 6.
6. 6 jumlisha 3 9.
9, yes.
9 katika pointi ngapi? 15.
15, yes.
9 ya 15 ukizidisha mara 100 utapata hapo kiwango cha ufanisi kwa Mamelodi mechi za ugenini asilimia 60. Kwa hiyo ina maana Mamelodi walikuwa wa pili, wameachwa na Yanga kwa asilimia ngapi hapo? 12, kwa sababu Yanga asilimia 72, Mamelodi asilimia 60.
12, yes. 72. Asilimia 60, yes.
Waliofuatia hapo nakuta kuna ASEC Mimosas walimaliza wao kiwango cha ufanisi. No, kwanza Raja kiwango cha ufanisi mechi za ugenini wao walishia robo ni asilimia 58. Wanaofuatia hapo ni pamoja na ASEC Mimosas asilimia 47. Wanaofuatia ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nazungumzia nini? Al Ahly ya Misri.
Al Ahly, yes.
Wao mechi sita za ugenini walishinda mbili, wakafungwa mbili, wakatoa sare mbili.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kiwango cha ufanisi ni asilimia 44.444. Matokeo haya ya Yanga kufanya vizuri ugenini kwa kiwango hicho cha asilimia 72 ni Nabi kufika fainali ambayo amekosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni.
Ndio.
Kwa Mkapa alifungwa 2-1, ugenini kule Algiers kashinda 1-0.
Kashinda 1-0, okay.
Matokeo ya jumla yakawa 2-2, lakini kwa kanuni ya bao la ugenini matokeo yake USM Alger wakawa mabingwa.
2-2.
Unaona mambo aliyoacha Nabi. Lakini kingine sasa ambacho ndo naona sasa ndo ikitokea sasa, narudi kwenye swali lako, pap, Ibenge kachukua timu.
Ndio.
Ni bonge la kocha kama nimeshasema, lakini Nabi ameacha makubwa.
Ndio.
Tatizo au changamoto, sio tatizo.
Ndio.
Ibenge bwana, ukimfuatilia hivi karibuni, yeye ni kocha ambaye hupata mafanikio wakati klabu anaenda kuiongoza inatakiwa ina bajeti nono. Sijui unanielewa vizuri?
Okay. Ah.
Yes, hakika, kwa sababu hataki masiala.
Lazima mfuko uwe vizuri. Ndio.
Nakupa mfano, kuna kocha unamjua anaitwa Pep Guardiola wa klabu ya Manchester City.
Yes.
Timu anazofundisha lazima uwe na mpunga wa kutosha, pesa ya kutosha, kwa sababu wachezaji wale wa bei mbaya wale ndo ambao mara nyingi huwa anawapointi. Yeye hataki wachezaji wa kubatisha batisha, wachezaji wa kiwango cha juu.
Ah, ye mchezaji tia maji tia maji, sogea hapa fanya vile, amtengeneze.
Eti yeye sijui amjenge, muda huo sidhani kama upo.
Muda huo ana yeye. Yeye anataka ulete wachezaji, kazi yake moja tu kuunganisha timu.
Waliotimia ili aunganishe timu. Yeye sio kuja hapa kufundisha jinsi ya ball balance, sijui ball control.
Ball control, ball positioning.
Muda huo ana.
Ndio.
Umeshaelewa hizo BBB. Yeye akija fundi anapewa majukumu atengeneze mfumo kuipa timu mafanikio. Hilo moja.
Okay.
Pili, Mpira mtamu mtamu ule ambao Nabi alikuwa akiutumia Yanga kwa mfumo wake wa 4-2-3-1. Florent Ibenge sio muumini sana hiyo.
Okay.
Florent Ibenge matokeo. Mchezaji hiyo issue nyingine. Ndio maana timu yake Al Hilal Omdurman ilikuwa imekusanya, na nitakutajia baadhi wachezaji very expensive, wachezaji wa bei mbaya wanacheza na Yanga.
Ndio.
Kwa Mkapa hapo mechi ilikuwa sare, lakini Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 63 plus. Si umeshaona? Ibenge manake alikuwa second best uwanjani, japo mechi iliisha 1-1.
Yes. 1-1, yes.
Wakenda pale Omdurman, Yanga wakaupiga mwingi mno kwa zaidi ya asilimia 60. Umeshaona?
Ndio.
Lakini matokeo Yanga wakafa. Kwa hiyo yeye ni mtu wa mbinu zaidi, haijalishi mpira unaochezwa na timu yake kama ni tunasema sex football.
Ndio.
Yeye hapana, yeye anachotaka matokeo. Na hata RS Berkane kwa mfano akukumbusha, wakati anachukua huo ubingwa msimu kabla ya msimu huu, si ndio? Ameipa ubingwa, lakini katika mechi za ugenini, simekutajia mechi za ugenini za Nabi hapa za Yanga katika michuano kombe la shirikisho.
Yes. Ndio.
Ibenge na RS Berkane katika kombe la shirikisho wakati akichukua ubingwa, mechi zote za ugenini, nimekutajia mechi ngapi? 6, timu ikifika fainali hajawahi kushinda hata mechi moja.
Mechi sita. Yes. Ibenge.
Ibenge, yes, anacheza kimalengo.
Okay.
Yaani ugenini huko piga unavyotaka, ila anachotaka yeye afuzu kwa hatua inayofuata.
Okay.
Na kukumbusha baadhi ya mechi alicheza ugenini msimu huo aliochukua ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane.
Ole ubingwa, yes, ndio. Barkane, yes.
Alikuja kwa Mkapa hapa, alicheza na Simba mnyama, alifungwa 1-0.
Ndio. Okay.
Upo.
Nipo.
Alienda kucheza na ASEC Mimosas. Na kukumbusha kwenye hatua ya makundi walikuwa pamoja na Simba, USGN yani Gendarmerie na ASEC Mimosas.
ASEC. Ndio, ASEC Mimosas, yes.
Sio? Kwa hiyo kwa Mkapa hapa alifungwa na Simba 1-0.
Ndio.
Alipoenda kwa ASEC alipigwa 3-1. Upo.
Ndio.
Akaenda kwa timu Kibonde Mkiani limaliza US Gendarmerie, alitoa sare 2-2. Umeshaona?
Ndio.
Ndio Ibenge huyo. Lakini hata katika mechi zilizofuatia walikuja kucheza mpaka na Orlando, si ndio?
Ndio.
Walicheza na TP Mazembe. Yes, katika safari yake hakuwahi kushinda ugenini.
Okay.
Nabi ametoa dozi na ugenini kwa asilimia 72.
Ndio.
Unaona utofauti kwa sababu yeye ni kimbinu zaidi. Nabi kashinda ugenini, mwisho wa siku kamaliza michuano kibabe. Kishujaa, kafika fainali, hakuchukua ubingwa.
Ndio.
Huyu bwana wakati anachukua ubingwa kapigwa pigwa na kutoa sare ugenini, hajawahi kushinda. Nasisitiza mechi 6 hajawahi kushinda ugenini, lakini kachukua ubingwa.
Kachukua ubingwa.
Sasa hapo unasemaje?
Yaani hapo jinsi gani unaona kwamba mwalimu wa yani yeye ni mbinu zaidi.
Ni wa malengo zaidi, mbinu zaidi. Umeshaona tofauti na watazamaji wako watakuwa wamenielewa hapa.
Yes, so dakta.
Lakini sio hilo tu, narudi tena kwenye ile ya usajili, nilikuwa sijamalizia. Mfano alipokuwa Al Hilal Omdurman, miongoni mwa nyota aliletewa ili kutimiza mpango kazi wake wa kuifikisha kule Al Hilal Omdurman wanakotaka.
Okay. Ndio.
Baadhi ya wachezaji ni kama ifuatavyo. Kulikuwa na Makabi Lilepo, nambari 34 mgongoni, sio mwamba haswa.
Lilepo, yes. Mwamba kweli kweli huyo.
Unajua wale mchukua kwa shilingi ngapi?
Hapana.
Kwa hela ya Tanzania ni bilioni 1 milioni 300.
Bilioni 1.
Bilioni 1 milioni 300. Watazamaji wako waelewe.
Ndio.
Cisco, unapozungumza bilioni 1 maana yake milioni milioni zihesabu ziwe 1000. Hiyo ndo bilioni 1
Hapo ndo nataka nikuulize kidogo mzee wa data, hiyo bilioni 1 na milioni 300.
300 kwa mchezaji huyu.
Maana kwa timu zetu za ligi kuu zile tukubali kwamba kuna standard fulani hizo za ligi kuu, lakini pia wanapishana hata kwenye mshiko. Inaweza kuwa budget ya timu hiyo kwenye usajili. Hutaki kuingia huko.
Sijui, mimi sijaingia huko. Isipokuwa kwa sababu Simba Yanga wakiamua mchezaji wao wananunua. Misuli hiyo wanayo.
Tunazitoa Simba na Yanga sasa. Tunazungumza zile timu nyingine nyingine.
Sasa hapa si unazungumzia Yanga bwana? Nyingine haiwezi. Haiwezi. Ni hela nyingi sana, na ili watazamaji wako waelewe ni nyingi kiasi gani.
Ndio.
Nimekwambia milioni milioni zikiwa 1000 ndo bilioni 1.
Bilioni 1.
Alafu sasa zikishakuwa 1000, zigo lile la milioni milioni zikiwa 1000, ongeza milioni nyingine 300, ndo alinunua mchezaji mmoja anaitwa Makabi Lilepo.
Ndio. Ndio maana nasema hiyo pesa mzee wa data, hiyo pesa hiyo, kuna timu za ligi kuu pia Tanzania inaweza kuwa ni bajeti ya usajili dirisha zima.
Yeah. Kaka, timu zenye kuweza kuwa na bajeti inayofika kiwango hicho zinahesabika. Unavyosema hazipo ni Yanga, Simba, Azam.
Ndio.
Nyingine labda sijui, labda Singida Big Stars, labda Ihefu, labda na nani.
Ndio.
Labda na Namungo labda. Lakini nyingine nyingine unapozungumzia bilioni 1 milioni 300, hiyo bajeti, timu zenye bajeti hiyo pia haba kuzipata.
Ndio.
Umeshanielewa?
Yes.
Yes. Mfano bingwa wa ligi kuu msimu uliopita Yanga kuchukua tu bingwa wa ligi kuu alipata milioni 500.
Ndio. 500, yes.
Alafu jumlisha na milioni 100 ya mdhamini mwingine milioni 600. Upo. Kwa hiyo ina maana ule ubingwa ule, kwa mfano ukichukua ile milioni 500, ukichukua mara mbili, Au tuseme milioni 500 jumlisha na ile moja milioni 600. Misimu miwili na kwa bilioni 1 milioni 200, bado milioni 100 kumpata Makabi Lilepo.
Mara mbili. Bado milioni 100 inatakiwa.
Upo?
Nipo.
Kwa hiyo walimpata kwa bilioni 1 milioni 300, ambayo narudia tena bilioni 1 kwa mfano watazamaji wako wajue.
Ndio.
Kama kila siku assumptions, mafikirio tu, umekaa hivi kila asubuhi unaenda kwenye kibuyu chako ambacho umeweka hiyo noti za bilioni 1 milioni 300.
Ndio.
Unachomoa 50,000 unampa Mama Sisco.
Bwana hii.
Inamaanisha bi mkubwa.
Yes. Yes, unasema Mama Sisco.
Au shemeja, au shemeji basi, au shangazi, au yeyote yule ambaye upo naye home, kwamba unatoa 50,000 hizi kwa ajili ya matumizi.
Ndio. Bwana 50,000. Ndio.
Basi Sisco, watazamaji wako waelewe, utafanya hivyo kila siku kwa miaka 54 na miezi 8 ndio iishe bilioni 1.
Ndio. Eh? Sasa unaweza kwa umri huu na siku hizi watu tunavyokula mafuta mengi, tunaweza ukafa ukaacha.
Utajua mwenyewe anayekula mafuta mengi wewe. Sawa, lakini utakuwa hufanyi kazi, yani kama unataka unaangalia tu kwenye laptop au kwenye simu unaangalia data sports nini, uchambuzi sijui nini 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 nini.
Ndio. Ndio. Data Sports. Ndio. Mbwaduke anasemaje? Napita kwenye Instagram yake pale ya Ramadhani _Mbwaduke kuangalia posti zake.
Sasa itafikia sasa, kwa sababu utafanya hivyo kwa miaka 54 na miezi 8, huyo Mbwaduke atakuwa kibabu kikongwe wakati huo, si ndio?
Ndio.
Yes, yani hapa afu jumlisha miaka 54 na miezi 8 ndio hiyo hela, noti ya mwisho itaisha, yani senti ya mwisho bilioni 1, bado milioni 300 kumbuka.
Kwenye bilioni 1. Bado kuna milioni 300 zipo.
Asa zote ukikusanya hizo ndo Makabi Lilepo. Haya, kuna mchezaji mwingine anaitwa Ibrahim Imoro, pesa ndefu naye.
Okay. Ndio.
Ni kuna Ibrahim Imoro, kuna Jaju around milioni 900, kuna mmoja hapo. Mwingine kama milioni 400. Au watatu tukochukua 900, 400, bilioni 1, yani milioni 1300 jumlisha milioni 900 jumlisha milioni 400, wachezaji watatu tu hapo.
B moja na milioni 300. Ndio.
Upo.
Ndio.
Sasa hatujataja kikosi kizima.
Hatari.
Akishakuwa na wachezaji kama hao ndo anaanza kufanya mambo. Na mambo aliyofanya ni pamoja na kuinyofoa Yanga katika hatua zile za awali, kuingia makundi, maana baada ya michile tu ndo makundi.
Yes. Hatua za awali kuingia hatua ya makundi.
Kaingia makundi, hakufuzu hata robo finali bahati mbaya sana katika project yake na Al Hilal Omdurman msimu huu.
Ndio.
Maanake kama ni matunda ibidi Al Hilal wasubiri katika labda msimu ujao kwenye ligi ya mabingwa.
Msimu ujao, yes.
Kwa Sudani pale alikuwa anaendelea kufanya vizuri. Alikuwa anaongoza vizuri sana kwenye ligi kuu ambayo hivi sasa imesimama kwa sababu hali ya kiusalama nchini Sudan, kuna vita vita.
Yes.
Kwa hiyo ina maana matokeo hayawi immediate, yani hayawi hapo hapo kwa sababu kasajili katua basi matokeo hapo hapo. Hapana. Kwa sababu Al Hilal wameweka bajeti hiyo, wakafanya hivyo, lakini mwisho wa siku hawakufuzwa hata robo finali. I mean hatua inayofuata robo finali makundi, kwa sababu kumbuka kundi lao walikuwa na nani?
Okay.
Na Mamelodi, walikuwa na Al Ahly mabingwa, si ndio?
Ndio. Bana hatari. Ndio.
Lakini mwisho wa siku walikuwa pia na timu ile ya nani? Ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au JS Kabylie, sikumbuke vizuri, lakini in short walikuwa na Mamelodi, walikuwa na Al Ahly.
Wydad, ndio. Al Ahly, okay.
Yes, walikuwa na wababe ndio.
Walikuwa na wababe unaweza kusema hivyo.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, wameishia hatua hiyo hiyo ya makundi. Walioenda robo finali pamoja na Simba ya Tanzania.
Okay. Ndio.
Yeye akiwa na wachezaji hawa bingwa na wataji. Wakati Nabi sasa, kumbuka Yanga mazuri yote tulioyasema mpaka kufika finali, ubingwa wa back to back mara mbili mfululizo, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam, ngao ya jamii, wachezaji wake. Hapo nazungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye wakati wanamsajili Yanga kuja nchini hakutarajiwa na mashabiki wengi kwamba yeye ndo first 11, anatarajiwa awe msaidizi wa Heritier Makambo.
Alitie Beneza Makambo.
Kwa hiyo Mayele wakati anakuja hakuwa na kishindo hiki alichonacho sasa baada ya kuicheza Yanga katika misimu hii miwili, sio?
Ndio, ndio.
Kwa lugha nyingine, Mayele amepanda na Yanga yake na Nabi wake katika kiwango. Yaani Mayele hataacha pia moyoni mwake mara zote, na amekuwa akisema, kwa sababu anasema kabisa kumaliza mfungaji bora ni miongoni mwa viwango bora katika maisha yake, sio?
Yes.
Kwa hiyo Mayele amekuwa pale pale Yanga, yani ameongeza ubora, simaanishi amekuja hamna kitu. Nieleweke vizuri hapo.
Ndio.
Yaani ameboresha kiwango chake mpaka kuwa mfungaji bora kombe la shirikisho Mayele, mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara msimu huu akiwa na Saido Ntibazonkiza Mayele, mfungaji bora namba 2 msimu uliopita aliongoza alikuwa George Mpole mabao 17, mabao 16 Mayele.
Ndio. Ndio.
Mayele ana rekodi za kutosha huko kwenye kombe la shirikisho pia ametoa assist 3 Mayele.
Ndio.
Katika ligi kuu bara ametoa pia assist 4 Mayele.
4.
MPG, yani minutes per goal, yani dakika alizotumia kufunga mabao katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu amecheza dakika 2019 kafunga mabao 17, ukigawanya Ni dakika 118.76 MPG tunaita Mayele, si ndio?
Kila baada ya dakika 118 hivi anaweka kamba.
18.76 kamba, ni kiwango cha juu sana. Kwa hiyo Mayele, wengine Kibwana Shomari, wengine Dickson Jobu, Clement Mzize, Jezu Moloko, Kisinda alikuwa kwa mkopo ashamalizana naye, Bangala, Mauya upo, Faisal Salum Feitoto ambaye ndo kamfanya ang'are, kamtoa kutoka kuwa kiungo mkabaji akawa miongoni mwa mshambuliaji msaidizi akiwa namba 10 mara nyingi, kiungo pale wa mbele kushambulia, akafanya vizuri sana Feitoto akiwa chini ya Nabi.
Ndio, kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, kina Baka, kina Mudathiri, kina Kisinda pia, yes, kina Bangala, yes, kina Aucho, Mkabaji. Ndio.
Kwa hiyo ni Nabi huyu alimfanya Dickson Job anang'ara kama beki wa kati, lakini wakati mwingine anampeleka pembeni kama beki mbili na anafanya vizuri. Kuna Juma Shabani, sio?
Yes.
Kina Bryson, sio?
Kina Lomalisa,
Kina Lomalisa Mutambala, kina Morrison. Tazama wachezaji hapa. Kipa Djigui Diarra, lakini yupo Metacha Mnata, alikuwepo kina Msheli, Eric Johora.
Johora pia.
Ukiwaangalia ni wachezaji wazuri ndani ya Yanga wenye kiwango bora, lakini sio wachezaji ghali wa aina ya Makabi Lilepo, wa aina ya Imoro, wa aina ya Jaju, kina Mohamed Abdurrahman na wengine ambao timu kama Ahli wamekuwa nao wa mapesa mengi akiwa na Ibenge.
Ndio. Ndio.
Sio aina ya uwekezaji ambao kama uliofanyika na RS Berkane akiwa kule. Kumbuka RS Berkane akiwa kule si alimchukua Chama.
Yes.
Chama tuliambiwa hapa wamemchukua shilingi ngapi?
Pesa ya kutosha na ilikuwa na zaidi ya bilioni 1 pia.
Zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo kama kawaida ya wachezaji wake wa hela ndefu, umeshaelewa? Ndio maana kutajia mfano wa Guardiola, kikosi chake anakusanya ni expensive, cha kiko ghali kwa sababu anachotaka ubora wa wachezaji, halafu ndo ainstill project zake, mipango yake, mbinu zake ili timu ipate mafanikio.
Yes.
Kwa hiyo Yanga wakiwa na Ibenge good, ila ama Yanga ama Ibenge atapata changamoto, kwa sababu Ibenge atapata changamoto ya wachezaji sio ghali, lakini wapate matokeo bora.
Ama Ibenge. Ndio. Okay.
Nikisema sio ghali simaanishi sio wazuri, ni wachezaji wazuri, lakini sio wa namna ile ya kununuliwa mchezaji.
Lakini sio namna ambayo yeye anataka bilioni 1, bilioni 1 500.
Sina uhakika kama Yanga wako tayari kununua mchezaji bilioni 1, milioni 300, sijui milioni 900, sijui sidhani kama Yanga wako tayari. Akija maana yake yeye Ibenge atakuwa na changamoto, avumilie bajeti ya Yanga katika usajili ambao haufanani na alikotoka kama Ahly au RS Berkane, lakini wakati huo wananchi watataka matokeo bora kutoka kwake.
Okay.
Ama changamoto kwa Yanga kwamba akija Yanga watalazimika bajeti yao waitunishe katika usajili ili waendane na tabia hii aliyoonyesha Ibenge akiwa RS Berkane, akiwa Al Ahli, amini Al Hilal Omdurman.
Yes. Ya kocha Ibenge, yes. Akiwa Al Hilal. Al Hilal Omdurman, yes.
Ndio ambacho naweza kusema huu tofauti tu, kwa sababu ukimwangalia Nabi katika ligi kuu msimu uliopita na msimu uliopita ameburuza ligi kuu mataji yote anayosema mara mbili mfululizo. Ukitazama wachezaji wake mmoja mmoja, ughali, yani ugharama uliotumika kuwanunua haufanani na wale wachezaji ambao walikotoka wamekuwa klabu alizofundisha wamenunua.
Ndio.
Hicho ndo ambacho naweza kusema. Ila all in all, narudia tena kwenye mstari wa awali niliosema. Ibenge ni bonge la kocha, ni kocha ambaye wa zama za sasa ambaye mafanikio yake si mbali sana kutoka msimu, kwa sababu msimu tu uliopita ametoka kuchukua kombe la shirikisho.
Ndio.
Lakini atakuwa na kazi akitua Yanga kwa sababu ya alama isiyofutika kirahisi ya Nabi aliyoacha Yanga, akitumia bajeti ya Yanga katika kusajili wachezaji bora, lakini sio ghali kama alikotoka yeye.
Ndio. Sawa.
Yes, kwa sababu unajua timu kama Yanga mapesa ya kununua wachezaji wa aina anayotaka yeye hawezi kushindwa.
Ndio.
Yanga wako vizuri, yani msuli wa fedha si inaonekana, udhamini wao wakiwa na kina GSM, wakiwa na wadhamini wao kina Azam Media na wadhamini wengine kwa ujumla, si ndio?
Ndio. Kuna maji ya afya. Yes.
Na mapesa wanaopata kwenye ushiriki wao vizuri katika kombe la shirikisho, ligi kuu bara, wakiamua wanao uwezo kufanya hivyo.
Okay.
Lakini wakati mwingine klabu kuna kitu anaita salary structure. Salary structure inakufanya yani muundo wa mishahara, ukichukua wachezaji wale watatu wa namna hiyo, manake na mishahara yao itakuwa ya juu sana, alafu unaweza ukaathiri mfumo mzima, muundo mzima wa mishahara wa klabu, sio tu kwa wachezaji, mpaka watendaji wake.
Ndio. Okay.
Sasa hilo naona kama ni ndio hiyo changamoto nilizotoka kuzisema juu ya kufikiria kuwapo kwa ndoa baina ya Ibenge na Yanga, lakini inawezekana pindi tu pande zote mbili zikaamua kufatana kitabia, yani Ibenge ashuke ndani na Yanga au Yanga ipande katika usajili wa gharama kubwa endane na Ibenge.
Kufuatana. Yes. Yanga ipande ndani na Ibenge. Ndio.
Hicho ndio ninachoweza kusema.
Mimi nimekuelewa sana Ramadhani Mbwaduke. Labda kama una cha kuongezea.
Shukran jazila. Kwa swali lako hili, cha kuongezea tu ni kwamba ni uthibitisho ligi kuu Tanzania bara ni bora kweli kweli, imo katika 10 bora za ligi bora barani Afrika kwa vigezo vyote vya mashirikisho yote.
Yes. Ndio.
Shirikisho la historia ya mpira wa miguu na takwimu
FAS, yes.
IFFHS inahitaji Tanzania kuwa ligi bora namba 5 barani Afrika kwa sababu yenyewe inaangalia pa kuchezea, lakini vigezo vingine kama uwekezaji na namna mechi zake zinarushwa mubashara.
Ndio. Ndio. Yes.
Azam ameibeba sana ligi kuu yetu sababu inaonyesha mechi zote 100% za ligi kuu Tanzania bara.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kuonekana kwake hakuna shaka, wengi wanaifuatilia. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo ni namba 5 kwa ubora barani Afrika, inaizidi hata Afrika Kusini ligi kuu yao ya PSL.
Ndio.
Sawa. Lakini kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambao lenyewe inaangalia juu ya pa kuchezea tu, matokeo ya klabu zenu kwenye michuano ya klabu ya CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, bado ligi kuu Tanzania bara hivi sasa ni ya 6 kwa ubora, ina pointi 56.5.
Ndio.
Inayoongoza ni Morocco yenye pointi 180 ligi yake, inafuatiwa na ligi kuu ya Misri yenye pointi 167.5, inafuatia ligi kuu ya Algeria pointi 134, halafu ligi kuu ya Afrika Kusini pointi 114, halafu ligi kuu ya Tunisia pointi 101.
Okay.
Tanzania ya 6 pointi 56.5.
Ndio.
Na uthibitisho huu unatokana na stori kama hizo. Watu wanaanza kujadili ujio wa nani? Wa Ibenge, makocha wakubwa wakubwa.
Waibenge. Yes.
Katoka Morocco huko, kawapa ubingwa, katoka Sudani, si ndio, akiwa Al Hilal Omdurman.
Kwenye Al Hilal huko. Yes.
Sasa tunamzungumzia Tanzania ni kwa sababu ni uthibitisho mwingine kwamba hii ni ligi bora bora sana. Lakini sio hilo tu, hata wachezaji wanaotajwa tajwa hawajasajiliwa bado, lakini wanaotajwa tajwa, yes, wanaendana na ligi bora ya Tanzania bara, kwa sababu unaposikia sijui Mwamba, Ranga, Pinieli, Chivaviro anatajwa tajwa nani?
Ndio. Ndio. Wachezaji wakubwa kweli kweli. Pinieli Chivaviro. Na Ranga bwana mbali na kutajwa pia ameonekana kwenye Insta story yake amepiga uzi wa Yanga.
Na uzi wa Yanga.
Alafu location pale inasoma Tanzania.
Yes. Sasa huo ni ushahidi mwingine, kwa sababu kama akija kwa mfano anatoka kwenye, akija atatoka kwenye ligi kuu bora namba 4, nazungumzia ligi kuu ya Afrika Kusini yenye pointi hizo nilizokutajia 114.
Ndio. Okay.
Akija Tanzania ina maana anakuja kuiheshimisha tena.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, uliona wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki, wachezaji kwenye ubora wao wapo Tanzania, wachezaji kama Kipre Junior, si ndio?
Kipre Junior, yes.
Anatoka Ivory Coast akiwa na kiwango ambacho tunasema ile ni prime age katika soka, anauzika Ulaya.
Ndio.
Ulaya yake Tanzania, yuko Chamazi hapa Azam Complex.
Ndio.
Anakuja mchezaji kama Sako tunaye, yeye anaitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, anacheza na kina Sadio Mane na kina Koulibaly.
National team ya Senegal bwana. Hatari mzee wangu. Na game iliyopita winga alitokea benchi, winga ikawa winga Mane, winga Sako.
Yes. Ehe. Ehe. Sako upo na ndo aliyekuwa na goli bora msimu uliopita, yupo Tanzania.
Ndio.
Unazungumzia Mayele, ametoka kuibeba Kongo juzi hapa jana dhidi ya Gabon, kafunga bao la pili safi uwanjani dakika 16, katumia hizo kuipa ushindi, katumia dakika 9 katupia bonge la bao.
Yes. Safi. Ndio, ameingia dakika 74, dakika 83 akaweka kamba.
Yes, mabao yale yale ambayo huwa anafunga katika ligi kuu Tanzania bara kafunga dhidi ya Gabon akiwa DRC Congo, timu ya taifa ya Congo ambayo wachezaji wake wengi wapo duniani kwa anacheza Ulaya huko.
Ndio.
Mayele yupo anacheza, anatupia.
Ndio.
Nikiwataja hapa ni wengi. Nenda fans Kazadi Kasedu yupo Singida Big Stars, anafanya vizuri kule.
Yes.
Wapo vifaa vingi tu, ni ushahidi kwamba ligi kuu bora Tanzania bara kwa vitendo hapo.
Ndio.
Maanake pongezi sio tu kwa management za klabu zetu Yanga, Simba, Azam, Ihefu, Singida Big Stars na nyinginezo, lakini pia uongozi wa mpira wa miguu, mamlaka zetu, tunazungumzia Rais Wallace Karia, rais wa TFF, sio?
Singida, Azam. Yes. Ndio, ndio.
Tunazungumzia watendaji wake kama katibu mkuu Kidau, lakini unazungumzia mkurugenzi wa ufundi kina Oscar Milambo na wengineo, pia mpaka Taifa Stars ambao wanaletewa kocha kama Amrouche.
Kidao, yes. Ndio. Oscar Milambo, yes.
Ni nyongeza tu ushahidi kwamba kiukweli tunapiga hatua hatua na zenyewe zinaanzia katika ligi kuu Tanzania bara. Na kumbuka Nabi katika misimu miwili kwa mfano mfululizo ya ligi kuu Tanzania bara, maana yake hapo unazungumzia mechi 30 msimu uliopita, mechi 30 msimu huu, jumla ni mechi 60.
Ndio.
Katika mechi 60 hizi Yanga ikiwa chini ya Nabi imeshinda mechi 47, imetoa sare mechi 11, imepoteza mechi mbili tu. Yaani nazungumzia kwenye ligi kuu mechi 30 msimu uliopita, mechi 30 msimu huu. Mechi mbili hizo ni ile alofungwa msimu huu mzunguko wa kwanza dhidi ya Ihefu 2-1, alafu mechi ya dabi dhidi ya watani zake wa Jadi Simba kwa Mkapa alofungwa 2-0.
Ndio.
Sasa hapo unaona kama ni pointi hapo mechi 60, maana yake Yanga chini ya Nabi ilivuna pointi 152 Kati ya pointi 180 zitokanazo na mechi 60. Hapo sisi tunaelewa watazamaji wako.
Nakuelewa vizuri sana mzee wa data.
Kwa sababu kama ameshinda 47, ametoa sare 11, amefungwa 2.
Ndio.
Ukijumlisha hapo pointi hapo kwa kawaida ya ushindi pointi 3, sare mechi moja, ni ndio hizo pointi 152.
Pointi 3, yes. Pointi 1.
Sasa ukifanya hivyo 152 chini 180 zidisha mara 100 ili upate kiwango cha ufanisi. Utapata hapo asilimia 84.4444 to infinity, around asilimia 84. Ni kiwango cha juu sana. Lakini sio hilo, hiyo hiyo kwenye ligi kuu hiyo. Kiwango cha ufanisi alichoonyesha msimu huu kwa kupata pointi 78 Yanga katika mechi 30 ambazo maximum points, yani pointi za juu kabisa unataka upate pointi 90.
Ndio.
Maana yake Yanga imepata pointi 78 kati ya 90. Kiwango cha ufanisi hapo ni asilimia 86.6666, around asilimia 87.
Ndio.
Ni kiwango cha ufanisi ambacho ni rekodi mpya katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Si mwingine ni Nabi.
Nabi, okay.
Yes. Ndio hapo naweza kusema swali lako lilikuwa la Ibenge. Nimejaribu kujibu kwa urefu kidogo.
Ibenge. Yes, bana, umemsikia Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Mimi sina cha kuongezea. Maelezo yake yenyewe yamekuja na majibu tosha. Mimi cha kusisitiza kitu kimoja tu, mwenye macho ambiwi tazama na mwenye masikio ambiwi sikia. Siku zote bwana, unaposikia mambo mazuri kweli kweli, mwenyewe unajiongeza kwamba huyu anatufaa ama huyu namna gani, baada ya kupata maelezo kutoka kwa Mwamba ambaye mara nyingi no bla bla, anazungumza kulingana na fact, mambo ambayo hayana uwezi ukapinga. Kama huna research huwezi kuongea, lazima uzungumze kwa vitu ambavyo umevifanyia tafiti kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee.